Sasa kijani na hii life yote mama. Surely hata mimi sasa naona ni sioni life tena.
Maisha haya ni ya kuvumilia.
Kuvumilia na vile wananitendea hivi.
Wewe wajua kuwa mvumilivu hula mbivu?
Lakini baadaye mazao yake.
Ni kuvumilia.
Itabidi umeongea na baba. Ami la sivyo nitatoka kwa hii boma.
Sikia hiyo sauti ya marehemu Josky Kiambukuta. Joseph!
Walai mimi naenda.
Usiondoke mwanangu.
Na hii mateso yote.
Usiondoke, usiondoke.
Mpaka brother yangu mdogo ananifanyia hivi.
Wewe usijilinganishe na mwenzako. Ah, Baba Benja, umerudi saa ngapi?
Wewe rudi chini.
Ai.
Kazi ni kukaa tu na mamako. Una cha msingi cha kufanya?
Lakini akikaa na mimi kuna tatizo.
Mtoto mzima kama huyu, mtoto mkubwa kabisa, yafaa kuwa kule nje hata anajitafutia maisha. Lakini mtoto ukiwa jikoni ndio huyo nyuma, ukiwa sijui wapi ndio huyo nyuma, mpaka unatamani kuingia naye bafuni.
Lakini mawaidha muhimu.
Huyu mtoto mzima huyu.
Mawaidha muhimu.
Mawaidha muhimu, mbona asitafute mawaidha kwangu?
Bafuni sasa unaongea nini hapa?
Pia mawaidha yatoka kwangu.
Tumia akili hata usiniangalie wewe.
Hapana.
Mtoto una adabu. Kila wakati na mamako, kila wakati na mamako. Pumbavu hii. Anza kufikiria ukatumia akili kwamba umekuwaje baba zima la kujitafutia. Ukatoke uko nje ukaanza kutafuta vipi?
Anaelewa hilo.
Ah.
Anaelewa.
Ah.
Ay. Huyu jirani sioni tukipelekana. Mbona macha ng'ombe zake zimeingia hapa tena? Hii ni ujinga nini? Atanijua leo.
Na kumrejesha tumboni. Utamrejesha tumboni.
Haimaanishi hivyo.
Nini?
Haimaanishi hivyo.
Huyu mtoto mzima bwana.
Ah, wewe achana na mama.
Apia mtoto.
Haimaanishi hivyo.
Utamrudisha tumboni.
Mawaidha ni muhimu kwa
Ninachotaka hapa kubadilike. Uwe na adabu uanze kutafuta.
Kwani ume nitakunda wewe.
Twende, twende, twende.
Kila mtu na tabia
Twende.
Ng'ombe yangu macho tu.
yake.
Ng'ombe zako hazina kamba. Eh? Ng'ombe zako hazina kamba. Tacha ujinga bwana. Tacha ujinga kijana. Tacha ng'ombe zako hazina kamba. Eh? Eh? Umenizoea sana kijana. Eh? Mbona hizi ng'ombe zako zinakuwa bila kamba?
Jamani, jirani anamuumiza babako.
Eh? Hizi ng'ombe zako hazina kamba.
Ah, acha baba apikwe.
Kwa nini usite watu watusaidie?
Wamsaidia aje na huyu msana ananinyanyasa sana.
Hapana, babako atauawa.
Ah, acha mama.
Babako atauawa.
Haizi.
Ita watu watusaidie.
Ah, acha utafanya.
Kwani hazina kamba. Wewe. Eh?
Jamani,
Kijana. Eh?
Na majirani mko na mzaa. Majirani wako na mzaa sana baba. Unaumia? Amka amka. Jirani wako na mzaa sana. Ndaua mtu huko. Na najua ni Benja.
sasa tutafanya vipi?
Nilijua kamati ya roho chafu nyinyi.
Ulijua nini?
Maji ya roho kujua nini?
Hamwezi pata mali ng'o, hamwezi.
Ulijua nini?
Mtaka afe, si ndio?
Nani afe?
Mtaka babangu afe.
Wewe toka hapa uende.
Nani afe?
We na huyu mwanao.
Chunga mdomo wako.
Mwanao.
Chunga mdomo wako.
Hakuna mama sichungi.
Kumbuka mimi mama yako.
Hakuna sichungi mdomo.
Mimi mama yako.
Wewe heshimu mamako.
Heshima.
Heshimu mamangu. Ni mamako, babako ako kule.
Eh.
Usinilete.
Hey. Babu, nimekuwa nimekuja kukuona. Kwani kuna nini?
Tafadhali. Please.
What? Sikuelewi unasema?
Eh. Yaani maisha.
Kati yetu jinsi ya kuwalea hawa watoto. Ushamfichulia siri mdogo wake?
Mm.
Ona, umekataa hata kumsomesha. Jamani, hii ni ahadi ambayo tuliweka. Hii si jambo la kawaida. Ni nini kinaendelea na wewe? Mume wangu, ongea.
Yaani kama kawaida tu kweli mwanamke ni mwanamke. Licha ya kwamba utasema una hela, yeye atafikiria unazo. Ukisema unaumia wewe ni mgonjwa, atafikiria unajidanganya. Naomba ukaniache mke wangu.
Hapana, lazima tujadili haya. Linanikera.
Mm. Kwa hivyo mimi na wewe nani mme ndani ya hii nyumba?
Hilo si swali.
Ah. Mimi na wewe nani ndo mme?
Si swali.
Yaani we mke, yafaa utambue ya kwamba mimi ni mgonjwa naumia. Na naumia.
Hilo si swali.
Ah, kwa hivyo yafaa ujue mimi ni mgonjwa. Na nashuku ya kwamba masaibu wewe ndo unayaleta kabisa.
Nitaletaje masaibu kwa nyumba yangu?
We mwanamke, tuishi na amani katika hii ndoa tafadhali. Tuishi na amani kabisa.
Amani yatakikana pamoja na mimi. Siri yetu iwe pamoja.
Mtoto nimemfunza kutoka class 1, nimemfikisha form 4. Mtoto mzima yafaa ajitafutie. Lakini cha msingi nyinyi ni kukaa tu pamoja, ukiambia mtoto mambo ambayo si msingi, mnakaa unamdanganya, unampeleka huku, unampeleka huku. Mtoto mzima wewe, mbona unaendelea kunisumbua mke wangu?
Naona kuwa namsaidia. Kwani huona namharibu?
Chai umeleta, hata hujaniambia mume wangu karibu chai. Unaanza kuongea mambo ambayo si msingi hapa.
Muone tena.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, habari ya leo?
Baba, umeamka?
Nimeamka salama, nashukuru na jinsi afueni kiasi.
Eh, naona unapata nafuu kila kuchao.
Mm. Mungu mkuu mwanangu.
Kabisa.
Mm.
Lakini baba, mi naona hivi ni mama anapanga kukuua.
Ati
Mama anapanga kukuua.
mamako huyu?
Kabisa.
Lakini mbona mwanamke apange tu kunitoa uhai?
Hata hii chai aliyokuletea usinywe kabisa.
Vipi mwanangu, labda kutakuwa na jambo unalifahamu mimi sijui.
Juu ya mali. Mali ndio msingi.
Sasa mwanamke, yani wanawake viumbe vya ajabu hakika. Yaani mimi nikahurumia mwanamke hali ambayo nilimpata ndani si hali nzuri. Hivi leo anataka kuniangamiza mimi. Why?
Siku zote kumbuka sandi ya punda.
What is the reason?
Bure utawawa kwa hili boma.
Makini vipi?
Utawawa.
Wakati Mungu mwenyewe alitupatanisha na wanawake wako wasaidizi wetu, wanatupikia chakula.
Hey.
Lakini sasa mbona mwanangu nianze kula hotelini wakati nina mke?
Wasaidizi. Hey. Itabidi. Hiyo ndio dawa Mahali ambapo maisha imefika.
Basi na wewe yafaa uwe makini sasa. Kama wana plani kuniua basi nitakufa mimi.
Baba, cha kusema hivyo huwezi kufa. Cha msingi hapa ni kuwa makini kama mtoto wa nyoka.
Mwanangu, sasa maisha yangu yamo hatarini. Cha msingi hapa ni kuharakisha haraka nikupee shamba. Na huyu mke wangu naona alileta tu, alikuja na huyu mtoto hapa kwa ajili ya kuvuruga hii maisha yangu kabisa. Sasa naona ni kama nilileta adui katika maisha yangu. Kwa hivyo huyu mtoto na mama yake wenyewe wakajipange. Hakuna shamba hapa, hakuna chochote msaada wa kupea mtoto. Mtoto ajipange na kupea shamba na kupea title deed.
Huu ndio wakati wa kuweka mambo yote sawa.
Ndio hivyo mwanangu, kaa tayari wakati wowote na kufahamisha kuhusu kugawa shamba.
Nakuelewa